Kwa jina naitwa Bakari Mwamgugu, ni mratibu mradi wa Tanzania ya Kidigitali, mradi ambao unasimamiwa na kuendeshwa na Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia ya Habari pamoja na Ofisi ya Rais Utumishi. Mradi ambao lengo lake kubwa ni kufanya digital transformation, kwa maana kuleta mapinduzi chanya ya kidigitali ndani ya nchi kwa kutoa huduma bora, kufikisha mawasiliano vijijini na kufanya enhancement ya vitu vingi ambavyo vinahitaji kuwa digitalized ndani ya Tanzania. Leo tuna mission kwa maana kikao kazi na wenzetu wa Benki ya Dunia ambao tunafanya kila baada ya kota mbili za mradi. Kwa hiyo leo tuko Arusha katika kufanya kikao kazi hiki kwa ajili ya kutoa maendeleo ambao mradi umefikia hadi leo, lakini pia kuona mwendelezo wake utakuwaje baada ya hiki kikao, lakini pia kufikiria namna ya utekelezaji wa hizi activities ambazo ziko ndani ya mradi ambazo zimekuwa pending au hazijafanyika kwa muda mrefu. Kwa upande wa utekelezaji wa mradi wa Digital Tanzania ambao umegawanywa katika component tatu, kwa maana mafungu matatu. Fungu la kwanza la mradi wetu ni digital ecosystem. Hadi tunafikia leo kwenye kikao kazi hili cha World Bank Mission hapa Arusha, activity ambazo zimefanyika ndani ya component namba 1 ikiwepo ni kutengeneza sera ya TEHAMA ambayo kwa sasa imefikia 90%, imebakia asilimia chache kwa ajili ya kuwa published na kuwa signed ianze kutumika. Lakini pia kupitia component namba 1, activity nyingine ambayo imefanikisha ni kutengeneza miongozo, taratibu na mikakati ambayo itatusaidia kuweza kupeleka hizi digital transformation kwenye taasisi ili ziweze kuwa adopted. Kwa hiyo hata miongozo yenyewe mpaka sasa hivi yote imeshakamilika, hatua iliyobakia ni kusainiwa tu hadi leo ambayo tunaifanyia kikao kazi. Component namba 2 ya mradi wetu ambayo tumeshatekeleza ni minara. Mpaka sasa tumetekeleza 70% ya utekelezaji wa minara, ikiwepo upgrade, lakini pia ikiwepo na minara mipya ambayo imetengenezwa. Lakini pia kwenye component hii ya mradi tumeweza kusambaza vifaa ikiwepo server, ikiwepo storage, ikiwepo software ambazo zinatumika kurani kwenye data center zetu hizi, kwa maana vituo vya kutunzia kazi data, ikiwepo National Inter Data Center kwa maana kituo cha kuhifadhia kazi data cha taifa, lakini pia kazi data kituo cha kuhifadhia data cha IGA, lakini pia kwa NIDA. Hizi zote zimeshakamilika. Lakini pia kupitia kikao hiki kazi ambacho tuko nacho, tumeweza kufanikisha kusupply bandwidth capacity katika taasisi za serikali. Kwa upande wa Tanzania bara tuna 40 Gbps kwa maana 40 Gbps, na kwa upande wa Zanzibar tuna 20 Gbps. Hizi zote zimeshakamilika na ni 100% ambazo zinafanya kazi. Kwa upande wa kuunganisha taasisi za serikali kwenye hii component namba 2, tunaunganisha taasisi za serikali 660. Mkandarasi wa kupeleka vifaa vya kuunganisha ameshapatikana, vifaa vimeshaletwa na utekelezaji unaendelea. Kwa hiyo katika activity na yenyewe tuko almost 70% kwa sababu ibakia last mile connectivity kuunganisha taasisi za serikali ikiwemo vituo vya afya, zikiwepo hospitali, shule, ofisi za serikali, na hii yote kama nilivyosema ni kwa upande wa Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Kwa upande wa Zanzibar tuna site 211 na zenyewe zinaenda kuunganishwa kwenye mkongo wa taifa. Mkandarasi pia ameshapatikana tayari hadi kufikia leo katika kikao kazi. Component nyingine ambayo ya mradi wetu DTP ambayo tumejadiliana kwenye kikao chetu cha leo hiki ni component namba 3 ambayo tumejikita sana kwenye kutengeneza mifumo na pamoja na kufanya maboresho ya mifumo ya taasisi mbalimbali za serikali. Mpaka leo hii ninapozungumza kwenye kikao chetu cha kazi, tumeshatengeneza mifumo ya jamii namba ambayo inasimamiwa na NIDA, lakini pia tumetengeneza mifumo ya jamii exchange, mfumo wa kubadilishana taarifa katika taasisi za serikali ambao inasimamiwa na PDBC, lakini pia tumeweza kutengeneza mfumo wa jamii malipo ambao kazi yake ni kurahisisha malipo, mtu anapokuwa unafanya malipo ya na kupata taarifa service mbalimbali ndani ya serikali. Hiyo yote imekamilika 100%. Lakini pia katika component hii tumefanya mafunzo ya wanafunzi 500. Mafunzo ambayo tuliallocate wakati tunaanza mradi, tumeshapeleka wanafunzi 150 kwenye long course kwa maana nje ya nchi kwa level ya masters, lakini pia tumepeleka wanafunzi 450 kwa short course ambazo zimeshakamilika wiki iliyopita. Maana kwenye kikao hiki tunasema mafunzo haya ya wanafunzi 500 yamekamilika. Kwa hiyo hiyo ndio way forward yetu katika component namba 4. Lakini kingine ambacho kikubwa tunakifanya, tunatengeneza vituo bunifu, vituo 8 Tanzania nzima, ikiwepo kwa kanda. Kiko Mwanza, kiko Mbeya, kiko Dar es Salaam, kiko Zanzibar, kiko Tanga, kiko Arusha, Dodoma.
Hivi vituo vyote hivi lengo letu ni kuhakikisha hawa wanafunzi au wataalamu wa TEHAMA walioko mtaani wanaweza kuvitumia kufanya bunifu zao. Hivi vituo ninavyosema hadi leo kwenye kikao chetu cha leo cha mission hiki tumeshaingia mkataba na wakandarasi ambayo kazi hiyo inatarajia kuanza baada ya mission tu. Site handover itafanyika kwa kabidhi site waweze kuendelea na kazi. Na matarajio yetu kabla tujaenda mission inayofuata itakapofika mwezi wa 8 mwaka huu 2025, hivi vituo vitakuwa vyote vimeshakamilika, vimeshajengwa, na ikifika mwezi wa 9 tutavifungua vyote kwa pamoja na vitakuwa kwenye operation. Kwa hiyo pamoja na hilo pia tuna vituo vya huduma pamoja. Tuna vituo vya huduma pamoja 32 ambavyo vinajengwa kwenye ofisi za posta. Kwenye hiki kikao chetu cha leo, kikao kazi cha World Bank Mission ambacho kimefanyika leo, tumehitimisha kwamba vituo hivi mikataba imeshasainiwa na wakandarasi wako site wanaendelea na utekelezaji. Maana yake kazi inaendelea, ni 80% itakamilika itakapofika mwezi wa 9. Maana yake vituo hivi vya huduma pamoja, mwananchi ataenda kupata huduma kwenye hivi vituo bila kwenda ofisi nyingine zozote, atapata pale central huduma zote atapata sehemu moja. Kwa hiyo na lenyewe hili mpaka kufikia Septemba tutakuwa tumelikamilisha. So far mpaka sasa tuko kwenye asilimia ya utekelezaji 40%, kwa sababu mkandarasi ndio anaendelea na utekelezaji wa utengenezaji wa hivi vituo.